Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Msimamo wa ligi kuu ya Vodacom baada ya mechi mbili za leo Aprili 27, 2021. Timu ya kwanza ni Simba Sports Club wamecheza michezo 25 na jumla ya pointi 61, na timu ya pili ni Yanga Sports Club wamecheza michezo 27 na jumla ya pointi 57, na timu ya tatu ni Azam FC wamecheza michezo 28 na jumla ya pointi 54, na timu ya nne ni Biashara United FC wamecheza michezo 28 na jumla ya pointi 44, na timu ya tano ni KMC FC wamecheza michezo 27 na jumla ya pointi 40, na timu ya sita ni Dodoma Jiji FC wamecheza michezo 28 na jumla ya pointi 38, na timu ya saba ni Ruvu Shooting FC wamecheza michezo 27 na jumla ya pointi 37. Timu ya nane ni Polisi Tanzania FC wamecheza michezo 28 na jumla ya pointi 37, na timu ya tisa ni Tanzania Prison FC wamecheza michezo 27 na jumla ya pointi 37. Hapa kwa Ruvu Shooting, lakini pia Polisi Tanzania, Tanzania Prison wana jumla ya pointi 37 kwa 37, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Pia timu ya 10 ni Coastal Union FC wamecheza michezo 28 na jumla ya pointi 33. Timu ya 11 ni Namungo FC wamecheza michezo 22 na jumla ya pointi 31, huku pia timu ya 12 ni Gwambina FC wamecheza michezo 27 na jumla ya pointi 30, na timu ya 13 ni EFFC wamecheza michezo 28 na jumla ya pointi 30. Gwambina na EF wanalingana pointi 30 kwa 30, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa, huku Gwambina ikizidiwa mchezo mmoja na EFFC. Na timu ya 14 ni Mtibwa Sugar FC wamecheza michezo 27 na jumla ya pointi 28, na timu ya 15 ni JKT Tanzania FC wamecheza michezo 26 na jumla ya pointi 27, na timu ya 16 ni Kagera Sugar FC wamecheza michezo 28 na jumla ya pointi 27, na timu ya 17 hapa ni Mbeya City FC wamecheza michezo 27 na jumla ya pointi 27. Hapa tukianzia kwa JKT Tanzania na Kagera Sugar, huku pia na Mbeya City wanalingana pointi 27 kwa 27, tofauti ni baadhi ya michezo lakini pia na magoli ya kufunga na kufungwa. Huku pia timu ambayo iko mkiani hadi hivi sasa ni Mwadui FC ambao bado wanaendelea kushikia mkia wa ligi ya Vodacom Tanzania. Wamecheza michezo 28 na jumla ya pointi 19. Imechezwa michezo 243 na jumla ya pointi zote ambazo zimetengenezwa hadi sasa ni pointi 585. Unazungumziaje msimamo unavyosoma hadi hivi sasa, na Simba wakiwa vinara na watani zao wa jadi wakifuatia? Na tarehe 8 tutaweza kuona mtanange wa watani wa jadi Yanga na Simba katika dimba la Mkapa. Na msimamo huu unahisi unaakisi yapi ambayo yataweza kutarajiwa kutokea katika dimba la Mkapa tarehe 8 ya mwezi wa 5? Share yako ipanda comment in comment section. See you next.